Wakenya tunataka kujua Oburu Odinga ako wapi. Oburu Odinga, Wakenya tunataka kujua Oburu Odinga ako wapi. Oburu Odinga ni party leader wa ODM. Oburu Odinga ni senator wa Siaya County. Oburu Odinga is a prominent person in Kenya, is a public figure. Oburu Odinga ni mali ya umma, yeye ni mali ya umma, is a public property. Oburu Odinga ni ndugu ya Raila Amolo Odinga. Oburu Odinga ako wapi? Ako wapi? Familia mtuambie, mjitokeze mtuambie kama Oburu Odinga ako afya mzuri na ameenda kutembea Dubai, mtuambie. Hiyo tu ndio tunataka kujua. Kama ni mgonjwa ako hospitalini, ako hali gani, mtuambie. It is not a matter of secret. Oburu Odinga is a public property and as Kenyans we want to know where we are, kwa sababu tunauliza hii maswali from experience. Wakati Raila alipotea, tulianza tu kuuliza Raila ako wapi. Tunaambiwa Raila ako holiday, sijui Raila ako Dubai. Raila vile nimesikia mtu akisema hapa Raila ako holiday, Oburu ako holiday. Hivyo hivyo ndio walikuwa wanatuambia kuhusu Raila. Raila ako holiday, Raila ako holiday, Raila ako holiday, Raila anapumzika. Baadaye tukaja tukaambiwa Raila hayuko, ametuacha. Tunataka kujua Oburu Odinga.
Oburu ako India. Oburu asikue India na Sala. Tafadhali Sala, ukikuwa India na Oburu, ukikuja anza kuandika report vile Raila kitu ambayo ilimfanya, sababu wewe ndio ulikuwa na Raila mara ya mwisho. Tena sasa hivi tunasikia fununu fununu, picha zinatembea kwamba uko na Oburu India, na Oburu imekuwa ni 2 days atajaonekana. Nyinyi kama mna target leaders wa Wajaluo, mtuambie. Na kama Oburu amekufa, nunua nyumba India, usirudi hapa. Kama Oburu kitu imemfanyikia na ulikuwa na yeye wewe Sala, nunua nyumba India. Hatutasikia hiyo ujinga. Na this time round.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Now, the big question that people are asking from last week, that where is the party leader? Where is the youth leader? Where is Oburu Odinga? Unajua manze, like people say wameanza kuuliza hii swali because for long manze, niliona video fulani pale ikitolewa na Oburu akisema that is fine, thank you Kenyans for asking about him. But again, some people are saying that that video is not real. Ati hiyo ni video ya kitambo nini nini. So people are asking where is Dr. Oburu Odinga? And manze, like unajua for sometimes now people have not been seeing him akienda kwa marali za ODM like he has not been in public domain. Na kuna so many rumors, wengine wanasema that is actually in India, wengine wanasema oh sijui ako wapi, sijui is hospitalized, wengine pia wanasema is okay. So there are so many questions running through people's mind. Na unajua Oburu sahii is not is old sahii around ako 80 something. So of course people wakiona Oburu anapotea for sometimes they ask themselves question. But me, I hope is okay and I hope is fine bana, kwa sababu we don't want to hear those stories again bana. Hey, mwaka ndio imeanza tu bana, we don't want to hear those stories kwa sababu if mnaweza kuwa against each other but you'll never wish someone's death on him. So I want you to listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support.
Gazeti wanauliza where is Oburu Mwashumbe?
Wanauliza where is Oburu, lakini
Where is the senator of Siaya? Where is he?
no, wamejibu na kusema kwamba kidogo alikuwa hajisikii vizuri, lakini kwa hivi sasa yuko sawa.
Where is he anyway? Oh, pole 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 kwa senator. Okay.
Yuko sawa. Kwa hivyo hivi karibuni itakuwa tukimwona tena ameregesha power katika mikutano.
So yuko wapi?
Yuko kwake, I'm very sure yuko kwake nyumbani.
Okay.
Anaweza kuwa maybe yuko Bondo, anaweza kuwa yuko Nairobi, anaweza kuwa yuko Kisumu.
Okay. Okay.
Mheshimiwa Oburu ni mtu ambaye yuko na nyumba kadha wa kadha. Anaweza kuwa maybe hata yuko Mombasa. I'm very sure hawezi kosa jumba lake la kutuliza ngatu Mombasa.
So hatujui yuko wapi.
Hawajui exactly yuko upande gani, lakini wanasema kidogo alikuwa ajihisi vizuri na ni mambo ya kawaida, mwili wa binadamu saa ingine unaweza kataa kazi, ushaona ikabidi ametuliza anga kidogo, lakini wanasema kwa hivi sasa yuko Sankida au Sankuda.
Okay.
Maybe
Wamempeleka mbio sana, wamtulize.
wamtulize.
Kumbuka Mheshimiwa Oburu Odinga pia miaka yake imeenda sana.
Wamtulize.
Wamtulize kidogo. Hii mbio
Ndio Homa Bay, ndio huyo amepiga Kisumu, ndio huyo Mombasa, ndio huyo papa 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 machopa kila saa, ndio huyo Ikulu, ndio huyo.
Na mkae mkijua hajazoea hayo maisha. Mheshimiwa Oburu Oginga alikuwa tu senator wa Siaya na ametulia tu.
Exactly.
Maisha yake tulikuwa hatujui sana mambo yake. Hakuwa active sana katika politics kama kakake Raila Odinga.
Msianze kumwingiza kwa maisha sasa ya ndugu yake. Ndugu yake aliezana nayo.
Yes.
Mheshimiwa hayati Raila Amolo Odinga aliezana na maisha. Mwendo Kibera kidogo, mara kidogo yuko wapi, mara kidogo Mombasa.
Alikuwa sawa.
Yuko sawa.
Lakini Mheshimiwa Oburu Oginga yeye hakuwa hivyo. Alikuwa tu senator polite, biashara zake ndogo ndogo, Siaya kidogo, Nairobi, Senate kidogo hapa na pale.
ODM party leader Oburu Oginga ako wapi? Juzi ODM Linda Ground walipokuwa wanasema wanaomba kina Sifuna na team Linda Mwananchi waweze kurudi wakuwe chungwa moja, huh? Ile ODM ya kitambo. Dr. Oburu Odinga was absent. Na ni kama tu alisend tu some message kwamba angependa kukua hapo but hakuweza kukua hapo. Leo John Mbadi pale Rongai Kajiado amekuwa crowned kama Luo Community Patron wa Nairobi ama kingpin ya Wajaluo pale Nairobi. Dr. Oburu Odinga the party leader bado hayuko, ha? Where is Oburu Odinga? Oburu Odinga si eti tunamdharau, but Oburu Odinga is tired with this party leadership na hizi rallies na conferences mingi. Hata kama James Orengo anajiapisha kama party leader wa ODM, anafanya hivyo kwa sababu anajua Oburu Odinga amechoka na hizi vitu zote ambayo Oburu Odinga anawekwa rallies, conferences, na mzee amechoka. Wacheni mzee apumzike nyumbani, acheze na wajukuu. Yes. So we hope Oburu Odinga is doing great na atarudi kwa limelight kama party leader wa ODM, na tunamwambia kwamba ODM bado iko strong, ready for
Oburu Odinga has been missing in major ODM events. Talk of the event that happened in Kilifi and many more events. But the ODM members, including Governor Gladys Wanga and Junet Mohamed, they have decided to be silent and to inform Kenyans where Dr. Oburu Odinga is. Spiritually, we can detect his spirit not in the country. Spiritually, we can detect his spirit sleeping in a bed, not in Africa, and enduring pain. Previously, in an interview with Pasha TV, I stated clearly that there are many politicians who will not see 2027. Could Dr. Oburu Odinga be one of the politicians who might not see 2027? It's just a question of concern. And why am I saying this? When you enter into a deal with a ruling party, with a ruling president, and you try to twist your tongue, you are endangering your life. Listen to me very careful, and I want you to be very attentive in any aspect of word that I give out. Number one, recently, the ODM party, they have been holding up certain rallies and meetings, complaining about the government owning them a very huge lump sum of money. Wamekuwa wakitengeneza mikutano, utaona wakina Gladys Wanga, wakina Ali Hassan Joho, they are saying that President William Samoei Ruto akona deni yao. Talk of the figures, a very big amount of figures that maybe the president sees it as ataitumia kwenye campaign zake za 20.
Again, what I can also say, manze, don't just talk because you want to talk, bana. Ama don't just talk before you feel you need to talk, bana. Eh? You need to respect people. Unajua Oburu is also rich. Anaweza amua ameamua kupumzika, so aende hata Malaysia, aende relax huko manze, akipunga upepo wa bahari. So don't just talk, and if you're not sure about something, don't say that he's dead, don't say that he's in hospital. Kama uko sure, kwa sababu again manze, this is also a human being. Huwezi tu ongea tu because you want to talk. Yeah, be very very careful unaongea nini. You need to be very very careful and very cautious against speaking of anything of, yani kwa lugha ya law tunasema defamation. If I'm not sure if that is right, but please don't just talk, manze. Tusianze kusema mambo ya death.
Sai and we are not even sure of anything that has happened to him. Me, I hope that he is fine wherever he is. Maybe anapunga tu hewa, maybe amerelax, maybe I don't know, but I hope tu is okay. Si hizo marumors zenye watu wameanza, they are very wrong. Unajua the late Baba pia ilianzanga tu hivi alafu pap tukasikia, oh, state funeral. So we don't need any other state funeral at this particular time. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share. See you in the next video. Goodbye.